Nashukuru Watanzania. Kwa majina mimi naitwa Isa Mohamedi. Nashukuru Watanzania wamenisaidia mpaka nimekuwa na namna hii, na Dr. Flora na dawa zake anazonipa zimejaribu kunipa uhai na nguvu. Najaribu kutoka nje kidogo na kuzunguka kidogo. Nawashukuru sana kwa msaada walionipa pamoja na familia yangu na chakula nilipata. Nawashukuru sana Watanzania kwa wema walionifanyia. Nilikuwa sina uwezo, nilikuwa nakaa ndani tu
Una muda gani umekaa ndani?
kuanzia mwezi wa 4 mpaka
Mwezi wa 4 mwaka gani?
mwaka huu, mpaka leo ni mwezi wa 10, 11.
Kwa hiyo ulikuwa na takriban miezi 6 ukiwa umekaa tu ndani utoki.
Nilikuwa nimekaa ndani naoshwa, najisaidia humo humo, nalishwa chakula.
Lakini kwa sasa vipi hali yako?
Kwa sasa hivi na uwezo wa kukaa kama hivi nilivyokaa kidogo na kutembea kutoka ndani kuja nje, alafu na uwezo wa kula mimi mwenyewe, ila sijapata nguvu za kuweza kutembea sana na kuweza kukaa kwa zaidi. Bado matatizo ya mgongo yananisumbua.
Bado mgongo unasumbua. Kwa hiyo unatuambiaje kuhusu hii chai, labda ulipoinywa umejisikiaje mwilini?
Na hii chai ni nzuri, vile vile inanisaidia, inanipa nguvu kidogo mwilini, hainipi matatizo.
Ndio. Na kwa hiyo nawaambiaje wa Tanzania?
Naambia Watanzania, jamani, tupendane kwa wote kama tulivyopendana na hawa. Mimi siwajui na wao wanijui, lakini Mwenyezi Mungu amewashusha, wamenifanyia wema, familia yangu iko vizuri na mimi mwenyewe naanza kupata unafuu.
Jina langu naitwa Maria Goretti Cesario.
Nawaambiaje wa Tanzania?
Tayari. Kwa kweli nashukuru kwa hali nilionayo. Nilikuwa naishi Nyakato, nilivyokuja hapa. Nilikuwa naweza hata kutoka nje.
Ulikuwa na muda wa miaka mingapi hujawahi kutoka nje?
Aise kama miaka 3.
Muda miaka mingapi umemaliza umelala tu hata unyanyuki?
Nilikuwa sanyuki miaka 3.
Ndani ya miaka 3. Lakini sasa hivi baada ya Flora kukutembelea unaonaje hali yako?
Kwa kweli naendelea vizuri, najisikia vizuri.
Jisikiaje mwilini, unapatapata nguvu?
Sasa hivi afadhali kwa kweli namshukuru.
Kwa hiyo unamwambiaje Flora?
Kwa kweli namshukuru, sina jinsi. Kwanza watoto wa kiume walinigeuka, ambao ni wadogo zangu na mtoto wa mdogo wangu. Wakawa hawana stori, na maana wasubiri kifo changu. Mimi ni Mganda asilia, ila ndo hivyo. Ukishaugua si unakuwa kama mjinga. Namshukuru Flora kwa kweli alivyonisaidia. Na hao jirani zangu walivyonisaidia. Nashukuru ndugu yangu, sina jinsi.
Kwa hiyo ile chai unaniambia hii inakusaidia vizuri sasa hivi mwilini unajisikia nguvu.
Inanisaidia na kunywa tu vizuri na vitumbua. Au chapati, sina tatizo.
Sasa hivi unakula vizuri, hauna tatizo lolote. Haya.
Kwa kweli nashukuru, yani. Kwa kweli naendelea vizuri, miguu tu ndio inasumbua.
Miguu ndio inasumbua.
Ndugu yangu nafikiri naweza kudanganya. Siwezi kuwadanganya.
Usijali tu, Mungu atakufanyia uwepesi, utaweza kukaa vizuri.
Ni kweli walisema. Nilikuja natembea, dunia hii.
Sikia tena.
Nawashukuru Watanzania wote walionichangia.
Unawaambiaje?
Nawashukuru kwa kweli wamesaidia sana mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli sina tatizo lolote, labda miguu tu.
Miguu ndio bado inasumbua.
Lakini na yenyewe najikaza tu. Yaani nimeteseka.
Pole sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo.
For Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.